Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mgeni wetu, mdau wetu mkubwa, Mheshimiwa Nape, uongozi wa club, General Luongo na mwakilishi wa mlezi wa club ya Lugalo na wachezaji wote, na pamoja na uongozi wa Vodacom ambao umewakilishwa hapa kwa nguvu sana, tunawashukuru sana. Sisi kama TGU tumefurahi sana kuwa associated na brand kubwa kama hii ya Vodacom, partnership ambayo imeanza mwaka jana na inaendelea vizuri, na kama inavyoonyesha hapa, hii itakuwa ni tour, itakuwa katika klabu zingine mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, na partnership hii nina imani itaendelea katika mashindano mengine ya kitaifa ya Open kama ilivyokuwa mwaka jana. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana wafanyakazi wa Vodacom ambao wameshiriki katika kuliandaa shindano hili. It was a perfect private sector efficiency combined with a military discipline. Kwa muda mchache sana tumeweza kuandaa shindano na kama mnavyoona shindano limefanya vizuri sana. Now, the future of golf iko kwa juniors. Nguvu zetu kubwa sana tutaziweka huko katika kutrain more juniors, na kama Madam President alivyosema, kuanzishwa kwa mashindano ya golf katika shule zetu ambazo ziko katika mikoa yenye viwanja vya golf ni hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunafurahi sana kwa kuanzisha utaratibu huo na tumeanza kuifanyia kazi, na wito wangu ni kwamba klabu zote zilizopo Tanzania zitaanza kuorodhesha shule ambazo zitakuwa za kwanza kushiriki katika mashindano haya, na kadri inavyoendelea haya mashindano yatafanyika katika kimkoa na tutayaratibu katika ngazi ya kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, napenda nikupongeze sana kwa juhudi zako za kuhakikisha kwamba viwanja vya michezo Tanzania vinatunzwa na vinaendelezwa katika matumizi yake kama vilivyotazamiwa. Na sisi kwa kuitikia wito huo kama TGU tumeunda kamati ambayo itafuatilia kujua katika kila kiwanja status ya uwanja, ownership, kama kuna migogoro ni migogoro ipi na imetatuliwa vipi, na kama inatatuliwa tutaitatua namna gani. Pia tutafuatilia kuweza kujua viwanja kama vya Mwanza, Tanga na Mbeya ilikuwaje vikapotea, matumizi yakabadilika, ili tuweze kujifunza hilo lisiweze kutokea tena. Najua Mheshimiwa Waziri una mpango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba viwanja vyote, sio viwanja tu vya golf, kwamba vinaendelea kwa matumizi hayo. Tunashukuru sana kwa hilo. Kama Madam President alivyosema, hafu hii ya pili ya mwaka 2024 itakuwa very packed. Wiki mbili zilizopita tulikuwa Morogoro, last week tulikuwa Arusha, leo tuko hapa, wiki ijayo kuna na baadaye NCBA series itakayokuwa Gymkhana, na mwezi wa 9 kwa niaba ya TGU na wakaribisha wote kwenye shindano letu zuri sana ambalo Mheshimiwa Waziri alianzisha la Diplomatic Golf itakayofanyika mwezi wa 9 huko Kili Golf. Kwa hiyo na imani kwamba umote huu utashiriki katika mashindano hayo. La mwisho, kufuatia kutangaza kwa kamati ya AFCON ambayo ilizinduliwa siku mbili zilizopita, sisi kama golfers, Mheshimiwa Waziri, tuna commit kwamba viwanja ambavyo viko katika mikoa ambayo itahost AFCON, tutaweka packages ambazo tutakuwa na mashindano Au michezo ya kuwakaribisha mashabiki wa mpira wa miguu ili waweze kucheza golf na waweze wakaangalia mpira alafu baadaye wacheze golf. This is perfect for golf tourism na sports tourism. Kwa hiyo Zanzibar, Dar es Salaam na Arusha tutatayarisha packages ambazo zitaandamana na AFCON ili kuweza kuwapokea mashabiki wengi wa kutoka Afrika na dunia nzima katika kucheza golf na kuangalia michezo hiyo.
Mgeni rasmi, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Mwenyekiti wa Lugalo Golf Club, Brigadier General mstaafu Michael Luongo, Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia na Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, Mkuu wa Utumishi wa Jeshi Meja Jenerali, wakuu wote na makamanda mliopo, majenerali mlioko, captains wa club tofauti, habari za jioni. Yeah. Tunashukuru sana kuwepo na timu kubwa ya Vodacom na kama wadhamini wetu wakuu. Asante sana Vodacom kwa shindano zuri na partnership ya nguvu ambayo tumeanza nayo mwaka huu. Tunawashukuru sana na tunajua huu ni mwanzo na hii ni tour. Kwa hiyo tunajua haya ni mahusiano ya kudumu na marefu. Karibuni sana Vodacom na mahusiano haya, kwa sababu tuna wachezaji kutoka Vodacom na wengine ambao wametupromise kuanza kwa kuanzia meza kuu. Tunaamini kwamba mahusiano haya yatakuwa endelevu. Kutoka TLGU kwanza tunapenda kushukuru sana serikali kwa kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa mgeni rasmi kwa kutuunga mkono, japo kuwa yeye ni mchezaji, lakini kwa sisi kama chama cha wanawake kwa kweli tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wizara na Baraza la Michezo kwa ujumla, na wamekuwa chachu kubwa sana katika ushindi mbalimbali ambao tunaupata, na tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, na tunaamini kuleta ushindi zaidi. Nadhani umeona tumeanza. Tumeshinda Zambia Ladies Open kwa kutumia mchezaji wetu mahiri Madina Idi. Hakuweza kuwepo na sisi hapa kwa sababu ya majukumu, lakini ametuletea heshima kubwa sana nchini. Na kwa kukuambia tu mgeni rasmi, hapa ni mwanzo na tutaleta ushindi zaidi, tumejipanga. Kwa sasa tunajiandaa na mashindano makubwa ya All Africa Challenge Trophy yatakayofanyika Morocco Novemba. Mashindano yataanza Novemba tarehe 28 mpaka tarehe 30, lakini timu ya taifa itatarajia kuwa Morocco kuanzia tarehe 25 kwa sababu ya maandalizi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana mgeni rasmi, waziri wetu, tutafurahi sana kuwa na wewe Morocco, na tumejipanga kushinda, na nadhani wachezaji wako hapa watakwambia jinsi ambavyo tumeanza kupanga mashambulizi. Hili ni shindano kubwa sana, na kwa ukubwa wake tuna timu nzuri na tunajiamini na tumeanza matayarisho hayo, na ndio maana utaona kati ya wachezaji wetu wamecheza vizuri. Katika washindi top 5 katika hili shindano, wawili ni wanawake ambao wako kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo inaweza kukuambia kwamba tunaelekea wapi. Lakini mgeni rasmi, tunashukuru pia sana kwa jitihada za kupeleka golf mashuleni kwa kupitia program za UMITASHUMTA na UMISETA.
Kwa kweli hii ni historia ambayo itajiandika kwenye shindano letu na tunakuunga mkono na tumeanza juhudi za kutrain professional kwa kupitia RNA as well. Wamepata kozi za mafunzo kwa kupitia RNA. Kwa hiyo watakuwa ni chachu kubwa ya kuendeleza hizi juhudi ambazo umezianza za kupeleka golf kwenye UMITASHUMTA na UMISETA. Mikakati yetu ni mingi. Wa kwanza ni kukuza mchezo wa golf, sio tu kwa wanawake, lakini hata turnout ya wanaume nchini kwetu bado ni ndogo ukifananisha na nchi nyingine jirani. Kwa tunavyokuza mchezo tunakuza kwenye kila jinsia, na utaona kushirikiana na familia na wadau mbalimbali wa golf tumeweza kuwa na shindano la Linatua ambalo ni shindano kubwa linalo involve professional players na elite amateurs, na wiki ijayo kunakuwa na kivumbi pale Arusha. Nilikuwa namuuliza Mwamba wa Kaskazini yuko hapa kwamba amejitayarishaje, kwa sababu huwa anajitutumua sana, lakini haya mashindano yamekuwa ni makubwa na professional players na elite amateurs watatoa ushuhuda kwa jinsi ambavyo yamekuwa chachu ya kukuza mchezo. Kingine ni ku run program tofauti na professional players ambao tume run program za wachezaji wapya wa golf, new golfers ambao TLGU tumewaita Golf Birdies. Imeleta wachezaji wengi na kwa sasa tuna wachezaji wapya zaidi ya 60 na wengine wameanza kuingia kwenye mashindano na shindano hili pia wamecheza. Tunakuwa tukiwafuatilia mara kwa mara. Kwa hiyo ni kumtayarisha tu Hilda ajue kwamba tutamfuatilia sana mpaka aanze golf. Yeah, kwa hiyo ni program ambayo ni nzuri, imeleta wachezaji wengi na tunashukuru sana klabu ya Lugalo imefanya hao wachezaji waje bila kuwacharge kitu chochote, na wamekuwa wachezaji wazuri sana kwa kipindi cha muda mfupi na wamekuwa members. Na kingine ni kuimarisha na kukuza golf kwa mtoto wa kike. Tumeanza kufuatilia ma professionals ambao wanawafundisha watoto. Namba ya watoto wa kike wanaocheza golf ni ndogo, na tunashukuru kuna club kama TPC ambazo zimeshajitokeza kuweza kutengeneza program za kukuza golf kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo hizi ni program endelevu, lakini pia kufanya mashindano ambayo ni mazuri, yenye quality na yenye mchecheto mzuri wa kufanya mchezo ukue. Mwisho nawashukuru tena Vodacom, na ni kitu kikubwa sana ambacho mmekifanya cha kutengeneza taifa la wanamichezo kwa kupitia mchezo wa golf. Huwa nasema michezo ni prescription ya kwanza ya afya. Kwa hiyo mnaweza kuimagine kitu kikubwa ambacho mmekifanya. Na ombi moja kwa klabu yetu ya golf, kuna vijana tupo, tuna kitu ambacho tunatamani kukifanya. Tunatamani range ya huu uwanja iwe na taa. Kwa sisi ambao tunatoka makazini jioni, tungeweza kupitia hapa hata kucheza golf mpaka saa 3. Kwa kukiwa na taa na neti tunaweza kabisa kucheza usiku. Kwa hiyo najua nimewakilisha kundi la vijana ambao tulikuwa na haya maongezi ya kitu gani tufanye kama vijana, kama members, ili uwanja wetu uweze angalau kuwa na range ambayo ina taa na neti na tunaweza kucheza wakati wowote. Mwisho kabisa ni kuwapongeza washindi.
Lakini zaidi washindi wangu wawili walioko top 5, Neema Ulomi na Hawa Wanyenche. Hongereni sana, na tunaamini huu ni mwanzo mzuri na hii ni njia nzuri ya kutupeleka Morocco. Hongereni sana.
Kwa niaba ya mlezi, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki michezo na Tanzania ifanye vizuri katika ngazi ya michezo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.